Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Felista Lois Bura na kwamba atafuatiwa na Mheshimiwa Suleiman Zaidi. Mheshimiwa Bura, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema aliyonijalia siku ya leo. Mheshimiwa Spika, sitawatendea Wanadodoma jambo la busara nisipompongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ya maendeleo kwa nchi yetu, kwa kazi nzuri. Wengine walidhani ni moto wa mabua, wakabeza tulipoanza, lakini kwa utendaji wake uliotukuka amefunga vinywa vya wabezaji na sasa kila mmoja anampongeza. Utawala na kazi hazikosi changamoto. Kwa hiyo changamoto tunazoziona ni za kawaida kabisa, lakini utawala wa awamu ya tano unafaa kupongezwa, na mbali ya kupongezwa, kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu rais na wasaidizi wake wote, makamu wa rais, waziri mkuu na hata mawaziri wote, tuombee kwa Mwenyezi Mungu waendelee kufanya kazi yao ipasavyo. Mheshimiwa Spika, nitakuwa mjimi wa fadhila nisipokupongeza wewe. Umefanya mambo makubwa mno katika bunge letu. Umeleta maboresho makubwa mno katika bunge letu. Wabunge wa awamu hii hatutakusahau. Tulizoea kubeba mavitabu, tulizoea kununua mabegi kwa ajili ya vitabu, lakini maboresho ulioleta katika bunge hili, Mungu akubariki sana. Mungu akulinde sana. Wananchi wa Kongwa wanajua kazi unazozifanya hapa bungeni, lakini hata kazi unazozifanya kule uliko, kule kwenye jimbo lako, naamini hawatakusahau. Na tetesi ninazozisikia mimi ni kwamba utapita bila kupingwa. Na wapiga debe wako tupo kwa ajili ya kuwa spika kwa kipindi kinachokuja. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Spika, bajeti tunayozungumza ni bajeti ya Wizara ya Maji, na nipongeze waziri muhusika na timu yake kwa kazi nzuri wanaofanya, na niwaendelee kuwaombea kwamba mtekeleze wajibu wenu kwa wananchi, kwa sababu maji ni uhai na bila maji hakuna uhai wa viumbe, wanyama na wanadamu pia. Mheshimiwa Spika, tumeongea sana habari ya kuvuna maji ya mvua, na nitoe mfano tu, ukitoka katikati ya Makaravati na Mbande kuna maji mengi sana pale, na ukitoka pale mpaka ufike Kibaigwa, na ukitoka Kibaigwa mpaka Pandambili kuna maji mengi sana kipindi cha mvua. Na sasa hivi tunaona kila eneo, kila maeneo watu wanalalamika, madaraja yamesombwa, nyumba za watu zimejaa maji, lakini kwa sababu hatuna mpango mahususi wa kuvuna maji. Na hili tumelizungumza sana kwamba tuwe na mpango mahususi wa kuvuna maji. Wakati wa kiangazi maeneo yetu hasa kanda ya kati, wilaya, mkoa wa Dodoma na mkoa wa Singida na pengine Tabora, kuna matatizo makubwa sana. Wanawake wanahangaika kutafuta maji kipindi cha kiangazi, wanyama wanahangaika kutafutiwa maji. Kwa hiyo tuna shida ya maji. Ukisikia kuna shida ya maji ni katika mikoa ya Central Zone. Kwa hiyo ningekuwa busara, Mheshimiwa Spika, kama tungejenga mabwawa, haya maji yanakwenda wapi? Haya maji ya mvua yanakwenda wapi? Tungevuna haya maji, kwa sababu mwaka huu tuna neema ya maji. Lakini je, mwakani kama kuna kiangazi, tutaanza kuhangaika. Wanyama watahangaika, wanadamu watahangaika, kwa sababu hakuna maji na hatukuyakinga. Na tulisema tuyakinge maji. Nakumbuka Mheshimiwa Spika, bajeti iliyopita, bunge la bajeti iliyopita ulishauri kwamba tuwajenge mabwawa, serikali jenge mabwawa kukinga maji kwa matumizi ya kipindi cha kiangazi. Na maji haya yanaingia kwenye majumba ya watu, yanavunja madaraja kwa sababu hayana pa kwenda. Yangekuwa na mahali pa kwenda, yasingeingia kwenye majumba ya watu, madaraja yasingebomoka. Tutafute namna ya kukinga maji au kujenga mabwawa kwa ajili ya matumizi ya wanadamu na wanyama, ili watu wasiendelee kuhangaika. Maji ni mengi, na mwaka huu kuna maji mengi mno, na sana sana yanafanya uharibifu. Na Mheshimiwa Spika, nakumbuka pia Bunge hili lilikwisha amua na lilikwisha pendekeza kwa serikali kwamba taasisi za serikali tuwe na matenki ya kuvuna maji ya mvua na nyumba za umma zinazojengwa, taasisi, shule, zahanati, vituo vya afya wajenge namna miundombinu ya kuvuna maji. Lakini naona taasisi zinajengwa, tunashukuru sana na tunaipongeza serikali sana kwamba vituo vya afya vingi vimejengwa, lakini hakuna miundombinu ya kuvuna maji, na wala taasisi zetu zisingehangaika na bili ya maji, kwa sababu wakivuna maji kama matenki ni makubwa, wanaweza wakatumia kwa kipindi kirefu bila ya kutafuta maji kama ya DUWASA na maji ya URUWASA na maji ya maeneo mengine. Lakini naona taasisi hizo zinajengwa, shule zinajengwa, lakini hakuna miundombinu ya uvunaji maji. Ninadhani serikali iangalie jambo hili la kuvuna maji katika taasisi zetu, lakini hata kwenye nyumba za umma, hata kwenye nyumba za umma. Mheshimiwa Spika, niombe sasa katika mji wetu wa Dodoma ndio makao makuu, na maji ambayo tunayo kwa sasa ni maji ya kutosheleza idadi ya watu waliokuwepo kipindi hicho kabla ya serikali kuhamia Dodoma. Najua kule kwenye mji wa serikali wamechimba visima, lakini kuna vyuo vikuu vitano vinajengwa njia ya Singida. Vyuo vikuu vitano, hakuna maji kule. Pale Nala hakuna namna ya kupata maji. Pale Chigongwe hakuna namna ya kupata maji. Vyuo vikuu vitano hivyo ninavyovijua Mheshimiwa Spika. Lakini kuna taasisi, wawekezaji binafsi wanatamani kujenga viwanda Dodoma. Kampuni ya bia wanajenga kiwanda kikubwa Afrika Mashariki, kinajengwa Dodoma. Kama hakuna maji hawataweza, hawatafanikiwa. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, niombe serikali ya awamu ya 5, kuna haja ya kuiangalia Dodoma kwa maji kwa jicho lingine. Hizo taasisi zinazokuja wapate maji, vyuo vikuu vinavyojengwa wapate maji, wawekezaji wanaoingia Dodoma wapate maji. Mlituambia mnachimba bwawa la Farkwa, na bwawa la Farkwa limekuwa kama ni hadithi, muda mrefu tunalizungumzia, hakuna ufanisi katika hili. Fedha zitengwe. Mimi nimeangalia kwenye hotuba ya waziri, hakuna fedha zilizotengwa kwa ajili ya kujenga bwawa la Farkwa. Na bwawa la Farkwa tulisema litasaidia wilaya ya Chemba, wilaya ya Chamwino, wilaya ya Dodoma mjini na wilaya ya Bahi, karibu wilaya 4 za Dodoma. Hakuna kinachoendelea na fedha zimetengwa. Nashukuru kwamba wananchi wamelipwa, lakini bado wananchi 256 hawajalipwa fidia. Kwa hiyo kwa sababu wale wajalipwa fidia hawawezi kutoka na fedha zijatengwa. Mheshimiwa Spika, wilaya Bahi imechelewa sana kuendelea kwa sababu ya ukosefu wa maji. Imechelewa sana, watu hawajengi pale. Sasa hivi ndio angalau baada ya maji kupatikana, lakini maji hayatoshelezi. Na Mheshimiwa Spika, tumempa mbunge wa jimbo amempa waziri barua ya kuomba. Kuna vijiji vyetu vitatu, kijiji cha Chali Nsanga, kijiji cha Chaligongo na kijiji ya Lukali. Tumechimbiwa visima pale, hakuna miundombinu. Ni kuombe Mheshimiwa Waziri, tunaomba fedha au tunaomba miundombinu iwekwe pale ili wananchi waweze kupata maji. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Chemba ni wilaya ya siku nyingi sana, lakini makao makuu ya wilaya ya Chemba hakuna maji. Hakuna maji pale. Waziri Mkuu alipotembelea, alipokuwa kwenye ziara pale, alituahidi takriban milioni 10, bilioni 10, kwamba bilioni 10 zitapelekwa pale kwa ajili ya kuchimba maji, kwa ajili ya maji, wananchi wapate maji, wananchi wa wilaya ya Chemba. Lakini mpaka leo hatuoni kitu chochote kinachoendelea. Naiomba serikali yangu ni serikali sikivu, basi makao makuu ya wilaya zote serikali ione namna ya wananchi kupata maji. Mwisho, Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Ummy na wizara yake na serikali ya awamu ya 5 kwa kazi kubwa ya kuamua wananchi waendelee kuabudu. Na hii ameisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi waendelee kuabudu. Hajafunga misikiti wala makanisa, watu wamwombe Mungu kwa ajili ya ugonjwa wa korona. Tuzingatie masharti ya Wizara ya Afya, lakini pia tumuombe Mungu ili ugonjwa hili alipishie mbali.
Asante sana.
Naunga mkono.
Asante sana Mheshimiwa Felista Royce Bura, Meya Dodoma, tunakushukuru sana.